Fungwa mnyololoni, atakefanya usheitani, basi yendo sheitani.
Alafu bro, kuna kitu kama hakiko sawa.
Kitu gani?
Huyu Zai, yaani huyu shemeji yangu Zai. Si ndio Zai mnayemfahamu huku au ni tofauti?
Yeah.
Sasa unajua wanasemaga shetani siku zote habadiliki kuwa malaika, eh? Yaani shetani hawezi akaokoka kuwa malaika, hilo unalielewa. Sasa wewe unaona ipo kitaalamu kweli?
Mimi naona ipo kitaalamu. Alafu nikwambie kitu Omi. Unajua kama binadamu anaishi kwa kubadilika. Mimi naamini ipo siku Zai atabadilika.
Unajua nini? Yaani kabla ya wewe kumuoa hapo nyuma ni mwanamke ambaye ulikuwa na mahusiano naye, si ndio?
Yeah.
Na ulimwacha kwa sababu hizo za kurukaruka, kudandia hapa kudandia hapa, ndo sababu iliyofanya umwache. Sasa leo tena yaani ndo kuna namna hapa anakuwa na mashaka kidogo.
Ni kweli, lakini natumaini wewe unamfahamu sana yule binti. Mimi mwenyewe namfahamu, lakini inawezekana yale yote ambayo yeye anafanya kuendana tu na njaa.
Ali, wewe kuna kitu unahisi hapo bado hujanielewa. Huyu Zai huyu ndo yule ambaye alikuwa mpenzi wako wewe na mligombana mkaachana kwa sababu hizo hizo tabia, na wewe ndo ulikuwa mtu wa kwanza kuja kuniambia mimi bwana, shemeji yako mimi nashindwa tena kuendelea kuwa naye kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Yaani alishindwa kubadilika kipindi kile. Sasa hizi unaniambia atabadilika. Yaani kwa wewe unaamini ataweza kweli kufuata yale masharti ya Kiislamu kweli? Ataweza kufunga kweli? Kuswali swala tano ataweza?
Atabadilika, naamini hilo, kwa sababu yeye ni binadamu. Na binadamu siku zote anabidi anaenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hili imani yangu atabadilika na namlingania sana. Naamini ipo siku atakuja kukaa sawa.
Sawa. Kwa sababu wewe ndo muoaji na wewe ndo umeamua, mimi tafanyaje sasa?
Mwanangu mimi bwana. Basi sawa.
Umeona?
Yeah.
Ila usinishauri swala la kuoa mimi hapo, hapana.
Utaoa ndugu yangu wakati ukifikia. Utaoa.
Basi sawa. Basi hivyo ndugu yangu, haina shida. Mimi nitakuombea heri tu kwa sababu wewe ndo mwamuzi wa mwisho na ndo kichwa cha familia, sawa? Ila mimi wasiwasi wangu ndo ulikuwa hapo. Kwa kama wewe mwenyewe umeona inawezekana akawa vizuri mwisho siku, sio mbaya.
Haina maharibiko ndugu yangu.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu mgeni mwema mtukufu Ramadhani, tumekupokea vyema kwa hubala moyoni, mambo ya kuvunja jungu katu haiwezekani, twendeni misikitini.
Karibu sana shehe.
Da, asante sana.
Naam.
Habari za hapa bwana?
Safi kabisa.
Shehe wangu, mimi nimekuja kukupa habari ya ile ambayo jambo la ndoa lililonieleza siku ile. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ile itifaki nimezingatia na nimeshaposa.
Haula wala quwwata. Shehe, ilibidi uje uniambie.
Shehe, nataka sasa nioe mwanamke wa design gani nioe? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, ikiwepo mojawapo mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, mwanamke anaolewa kwa mahali, mwanamke anaolewa kwa sababu ya ule ukoo wake uwe na maadili mema, na mwanamke anaolewa kwa dini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume akakazia akasema, ila dini taribani ya daka, oweni wanawake wenye dini, au ndio mtapata utulivu. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adunia mata'u khairu mata'iha almal'atu saliha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema dunia ni starehe, ila ni starehe zaidi umpate mke mwema. Unaelewa? Sasa nirudi nyuma, kati ya haya mambo manne ambayo nimeshakwisha yataja, we huyu mwanamke ambaye umemuoa kwa jambo gani?
Yule bwana mimi nimemuoa, tumependana tu. Umeona bwana? Tumependana kwa muda mrefu tuliishi, lakini sasa kuendana na maisha ambayo sisi tunaishi nayo, kwa kweli mtu mimi nimeishi kwa muda mrefu namtambua kiundani. Nikaona huyu huyu katika safari ya maisha yangu ndo ananifaa. Kwa hiyo mimi nimeoa sio misingi aina yoyote. Mimi tumekubaliana tu kwenye neno la ndoa na mimi ndo nimeoa. Na baada ya siku ulivyonielezea, unapooa unatimiza nusu ya dini. Na nikaona nioe kwa haraka sana ili nipate kupata hii faida. Kwa hiyo ndio hivyo shehe wangu, mimi nimeoa kwa sababu ya kutimiza tu nusu ya dini na pia kuandaa maisha yangu baadaye ambayo ninapoelekea.
Haula la quwata illa billah. Sasa shehe wangu, kuoa ni kuzuri sana, ni nusu ya dini, umefanya swala moja kubwa sana. Ila sasa qala Allahu ta'ala, Allah anasema innal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fakasaluhum. Allah anasema ewe nyinyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi mjihadhari nao. Yaani uadui aliozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala jala jalalu, sio uadui ambao wa kushikiana panga. Uadui aliozungumza Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kuwa siku mzito ambayo ya Kiyama ndio utajua uadui wa mke na mume. Katika sura Yasini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tutasema nini mwanadamu wakati tunatoka kwenye malalo yetu baada ya baragumu la pili kupulizwa sisi kutoka ndani ya makaburi yetu. Mwanadamu atasemaje? Kalu ya wailana fin man bathana min markadina hadha ma wa'ada arrahmani wa sadaqa minal mursalun. Mwanadamu atashtuka kusikia baragumu, anatoka ndani ya kaburi anasema kalu, ole wetu sisi, ya wailana fin man bathana min markadina, ni nani tena anayekuja kututoa ndani ya makaburi yetu? Yaani mwanadamu ataona bora adhabu zile za kwenye kaburi kuliko kumtoa kumpeleka mbele ya Mola wake. Ataelezwa hadha ma wa'ada arrahmani wa sadaqa minal mursalun. Mlielezwa nyinyi, ikiwemo mitume waliwaambia kuna siku itakuja yauma tubura sarairu, siku zitakofichuka siri za watu. Yaani kama ulifanya kitu chochoroni, siku hiyo ndo dhahiri pale kitakuwa kinafichuka. Sasa yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, wakati tumekusanyika, ule mkusanyiko umeitwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amali zako zimeangaliwa, shehe wangu, Allah kashakuruzuku pepo. Sasa kabla ulienda peponi, Allah atatoa lai kwa wale watu wa pale, enyi watu, leo Sheikh Ali hapa pepo inamuhusu yeye. Kuna yeyote mwenye kipingamizi? Namba moja ni mke wako ambao umemuoa leo na mapenzi yako, atatokea pale atasema mimi huyo aliniacha mimi hapa nilikopo siswali, yeye alikuwa anachekea tu. Lengine aliniacha mimi sifungi, yeye ananiletea chakula. Yengine aliniacha mimi naenda kwenye ngoma, kwenye nini, yeye alikuwa anachekea tu. Lakini sasa ukija kuangalia, huenda chanzo cha hayo yote huyo mwanamke, yaani tangia ulianza kumuoa, umeanza kumuoa mwanamke ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiyemtaja. Kwa hiyo baada ya misukosuko yake wewe ikaenda ikakuchosha kiasi kwa kaona, ah, ngoja bwana, mimi nishashindwa.
Lakini kama ingekuwa tangia mara kwanza vigezo vya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyovisema, ukamuoa mwanamke wa sampuli ile, wenda hayo yote asingefanyaje, yasingekukuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ila sasa ushauri wangu sio ukamuache, umeelewa? Katika halali Allah subhanahu wa ta'ala anazozichukia mojawapo ikiwa talaka. Ila nakupa onyo hivi, aljalu kawamuna ala nisa. Allah anasema ndani ya Qur'an, aljalu kawamuna ala nisa, hakika sisi wanaume sisi ni wasimamizi kwa wanawake. Kwa hiyo juu ya usimamizi wako, ombi langu kwako, mlee katika maadili ya Kiislamu. Hakikisha mkeo anaswali, hakikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, hakikisha mkeo anafunga, umeelewa? Hakikisha mkeo anajistiri stara ya kisheria, umeelewa? Kwa hiyo ukishaona hayo anayafuata, wenda Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia na kikubwa dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema silaha ya muumini ni dua. Kwa hiyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah, mimi nimeoa, nimefanya kosa, sijafata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ila sasa na kuomba, nia yangu haikuwa hivyo, nimeoa pasipo kuwa na elimu, mbadilishe mke wangu afate maadili ya dini.
Shehe bwana, mimi nimekuelewa kifasavyo kabisa.
Naam.
Nimekuelewa vizuri sana kwa sababu hili jambo mimi bwana sina elimu nalo hata kidogo.
Naam.
Na nilipokuja kwa awamu ya awali ile, uliomba shehe wangu ili ukamilishe nusu ya dini kwanza uoe.
Naam. Naam.
Mimi nikafanya haraka sana kwa nipate nusu ya dini. Sikujua tena kama kumbe ndani yake kuna mambo mengine. Kwa hiyo tunakusudia siku yoyote na muda wowote sitakuja hapa kutafuta elimu na tupate kumjua Mwenyezi Mungu anahitaji nini. Basi tunaambia tu Mwenyezi Mungu atufanye wepesi juu ya hili.
Basi inshallah.
Basi inshallah mimi bwana naelekea kutafuta mambo ya futari kwanza. Si unajua riziki yenyewe tena sasa.
Mambo ya taami.
Mambo ya taami.
Basi inshallah.
Basi inshallah mimi nachi nikatafute mambo hayo. Kitachoendelea chochote kile.
Naam.
Mimi shehe wangu nitakuelekeza.
Inshallah, karibu sana.
Sasa.
Umefanya vizuri sana inshallah.
Ah bwana.
Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Talbul ilmu faridatan ala kul muslimi wal muslimati. Kutafuta elimu lazima, Mtume amesema mpaka China, inatulazimu kwa kina, kwa kina, ila inatia huluma, watu hatutaki kusoma, imetuzonga dunia.
Huyu ndugu yenu anazingua mjue.
Wakubwa
Usihali bwana, nani nani ndo nini bwana?
ya sisi
Wewe unajua mimi sasa nakuwa nakaa nyumbani, sikai hata kwa amani.
tunapitia
Yaani baada ya mambo yake ya kuoa hapo nishaanza kupigiwa kelele nyumbani. Oa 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 oa. Sasa ndio ishakuwa nyimbo za kuoa.
kuna
Mimi nikajua unaongea issue gani? Kumbe kuoa. Si uoe?
Wewe umeoa?
Ikifika muda nitaoa.
Sasa mzazi wako sasa amekwambia uoe, oa. Kwa sababu wewe sasa hivi sio mtoto mdogo najua. Osha kwa mtu mzima, oa.
Wewe umeoa?
Mimi? Yaani mimi hata sasa hivi hapa mtu akiniambia, mzazi akiniambia oa, mimi naoa kwa sababu sasa hivi yenyewe bado sijajipata, lakini kishajipata tu au mzazi akiniambia oa, mimi naoa. Sinaga muda wa kupoteza.
Sasa kwani kaka kuna shida gani? Sisi oa tu, oa.
Wewe umeoa? Wewe umeoa?
Yaani mimi meniona muda wangu ukifika, mapema
Mimi nikajua naongea na watu wanao hata la maana.
Ataridhia kul nafsi dhalika almauti ila ilaina tiljaun, kila nafsi itaonja umauti na kwake Allah tutarejea. Madha yardham kabla salati, yaridham kabla salati aludhuu am furudhul udhuu, furudhul udhuu sitatun. Na utajua vipi wakati hujasoma? Kazi kusikitika tu, maisha mekuchoma, na sekunde za kaburini ndo zinasoma.
Tusomeni jamani, hapa duniani tunapita jamani, bila kuwa makini pale kabulini panatisha jamani. Leo tupo duniani, kesho kabulini, tujiazali jamani.
Mambo ya vunja jungu. Si unajua Ramadhani inakuja. Eh?
Tunaelewa kwamba Ramadhani vile inakuja.
Kama anachekesha eh?
Ah.
Eh?
Ah.
Unajua kesho kuna mziki. Eh?
Nakupata na kusikiliza.
Sasa na mambo ya kwenda kulumbua, mambo ya kwenda kudambua dambua.
Ujue nini wanangu? Ivunja jungu mwanangu mwenye vibaya kishenzi yani, au sikufichi Ramadhani. Funga mimi sifunge tumbo.
Wewe bana, mimi sizungumzii mambo ya kujia vibaya, nazungumzia kesho kuna mziki. Kuna mziki, mambo ya kulumbua lumbua, mambo ya kudambua kesho. Eh? Wewe mkishaanza kufunga nani anaenda kwenye mziki hapa?
Ah. Wewe mshikaji wewe.
Wewe utaenda kwenye mziki wewe?
Hapana, siwezi.
Mimi mwenzenu unajijua. Mimi najibaiba na mkanzo wangu papu nikiutupia, nikifika kona ile nimeuacha kapu mimi yule.
Alafu unajua nini? Kuna pisi fulani nimeipata mwanangu, kuna natakaje geto yule kabla Ramadhani haijaingia.
Yule ndio kupa namba yake.
Ah, yule kazingua. Ah, yule kazingua.
Kipindi cha Ramadhani tumeambiwa tutubu tobatan nasuha. Sijui mnaelewa, sijui. Sasa tobatan nasuha ni tubu ambayo ya kweli. Umeona bwana? Sasa nawezaje kuukaribisha mwezi wa Ramadhani kama hivi?
Sikiliza wewe. Wewe mwezi mzima una siku ngapi?
Huyu kashinda ushehe wake huyu.
Mwezi mzima una siku ngapi?
30.
Wewe siku 30 unatoboa. Siku 30. Ndio maana mimi nataka hiyo kesho hiyo nampata chibonge wangu. Eh? Nampata chibonge wangu pale. Mambo safi. Inafika Ramadhani tayari mimi mwepesi.
Haipo hivyo ndugu zangu. Unajua maana ya kufunga? Kufunga maana yake ni kwamba unatubu toba ya kweli ili mradi vile vitu usije ukafanyaje ukavirudia. Sasa nyinyi mnakaribisha mwezi kwa maasi. Oya, aiswi.
Shauri yako bwana, wewe kivyako vyako. Huyu bwana na imani zake, anatuletea usheshe wake.
Karibu mgeni mwema, mtukufu Ramadhani, tumekupokea vyema kwa hubala moyoni, mambo ya kuvunja jungu katu haiwezekani. Twendeni misikitini tukasome Qur'ani,
tukasome Qur'ani na vizuri tufungeni, tushikamane jamani kumpokea mgeni.
Ah, shehe bwana, mimi nilikuwa nakufuata wewe. Mguu hapa unaona? Haya nilikuwa nakufuata wewe.
Kuna tatizo gani?
Da. Unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, kweli ndio tupo.
Ya. Nikakaa pale mwenyewe usiku, nikapiga daku yangu vizuri, nikanuia kabisa kwamba mimi kesho nafanya nini? Nafunga.
Yaani kisuna sunna kabisa.
Sunna kabisa yani.
Naam.
Sasa shehe, kama kazi yangu asubuhi, unajua harakati hizi.
Naam.
Pita kwenye harakati yangu, mihangaiko yangu. Fika muda fulani kama saa 4 tu.
Naam.
Njaa ikawa inaniuma. Nikajisahau kabisa kwamba mimi nafunga.
Naam.
Nikaingia mgawani, nikachukua chapati yangu mimi pamoja na chai na kunywa.
La haula wala quwata illa billah.
Ila sasa kabla sijamaliza tu kunywa ile chai, nikaja kukumbuka kwamba mimi nafunga.
Naam.
Nikaja nikajifikiria sasa pale tulipo makundi hapo mawili.
Naam.
Wengine wanasema bwana ushafungulia endelea tu kunywa chai yako na chapati. Wengine wanasema acha bwana unaendelea kufunga yako bado ipo, bado unaswaumu.
Naam.
Sasa nimekufuata wewe shehe.
Naam.
Wenzetu wenye watu wenye elimu kidogo.
Naam.
Nilikuwa nataka kuniambia sasa hapo nifunge, niendelee na somo yangu au ndo nishafungulia nikaendelea kumaliza zile chapati zangu.
Kwa ufafanuzi wa hilo, hadithi imepokewa na Umar bin Abi Talib kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani. Kila amali binia, kila amali inatokana na nia. Lakini kwa vile ulifunga na uliweka nia ya kufunga, ila baada ya kusahau ukajishukia kuwa umekula, swaumu yako inaendelea. Ila kama ingekuwa umekula kwa makusudi, basi ungekuwa mtihani. Ila sasa hii yote inatokana na mwezi uliopita, mwezi mtukufu wa Shaabani. Mwezi mtukufu wa Shaabani kuna sunna mule waga watu tunafunga, tumeamrishwa Waislamu tufunge. Lakini ingekuwa umefunga zile sunna za mwezi mtukufu wa Shaabani, haya singetokea, kutokana umeustukiza. Ndio maana unaona umesahau umekula. Kwa hiyo mwakani, kwa ushauri wangu, ukiona mwezi wa Shaabani umefika tu, anza kufunga zile sunna.
Ah, inshallah.
Ukifunga zile sunna, hata Ramadhani hautosahau sahau mambo yako.
Kumbe somo yangu inaendelea.
Inaendelea.
Shehe, asante sana kwa kunipa elimu.
Asante na wewe.
Asante.
Kutafuta elimu lazima, Mtume amesema mpaka China, inatulazimu kwa kina, kwa kina, ila inatia huruma, watu hatutaki kusoma, imetuzonga dunia, ha, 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 dunia. Wakubwa Islamu ya dini tumeifanya ya watoto.
Karibuni.
Asante.
Karibuni nyumbani.
Wewe sio kweli jumba. Sasa sikutarajia unakuja kukaa sehemu kama hiyo ndugu.
Kweli eh?
Kweli.
Oh, karibu sana.
Asante. Tumekaribia.
Vipi mtaani kwa unasemaje?
Yaani udugu kwa mtaani hamna chochote kinachoendelea. Yaani ndugu wangu, yaani wewe fanya tu utulie katika ndoa yako. Yaani unavyotuona sisi tunatamani leo kesho tuolewe. Yaani hata toke huko mwanaume sasa hivi ananiambia bwana mimi nataka kuoa, yaani namkubalia. Kwa hiyo.
Haya bwana. Ila nimemiss maisha mtaani.
Wewe, yaani
Yaani mwanzo ni ndoa naona kama ni nimefungwa vile.
Yaani
Kweli sina uhuru.
Yaani shoga yangu tulia tu na ndoa yako. Sio useme undani kama nimefungwa mara utoke nje mara Asumani mara nani. Sio vizuri shoga yangu, tulia tu na ndoa yako.
Kwanza tuachane na watu tunafunga.
Ndugu yangu. Sasa sikufichi. Siku somo inapanda, siku somo haipandi.
Wewe.
Unajua si kitu mazoea.
Mazoea?
Siku somo huwa haipandi. Nakula hapo vizuri. Kila siku
Yaani ufunge mume wako anakuachia tu.
Ajui, wewe unafikiri ajui anaweza kaniachia? Ajui, yani kama hivi mchana katoka hapa mimi naupiga vizuri. Ikifika muda ule iftari napika, tunakaa wote tunafuturu. Mume wangu anajua mimi nafunga. Kumbe
Siku za mwezi ni 40. One day utakuja kukamatwa wewe.
Sitaki picha siku nikifumwa.
Usije kurudia na mizigo na matangazo ikaja ya mchana wa ndumba wewe. Hey, itarudi ufunge udugu.
Sawa.
Funga. Yaani kwanza umeolewa na mcha Mungu. Jitahidi umfuate. Yaani umfuatishe mumeo kwa kila anachokisema.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.